Haya, sasa nasema hivi, mimi
Mtu wa mwisho ni huyu. Mtu wa mwisho ni Kamau.
Hapo hapo hapo.
Mtu wa mwisho ni Kamau tafadhali. Kiswahili ni kidogo, kidogo, kidogo. Mtu wa mwisho ni Kamau.
Kiswahili ni kidogo aje?
Bro, naongea Kiswahili. Mtu wa mwisho ni Kamau tafadhali.
Ongeza sauti. Sasa ukiongea kusema Kiswahili ni kidogo, unajua sisi hatuelewi.
Hakuna, sitaki mtu mbele ya Kamau. Namaanisha hawa.
Si Kamau wako huko. Si Kamau wako.
Haya, asanteni sana wanabunge. Mimi furaha yangu leo kubwa sana ni hii, Wamunyoro wote wamezingirwa na tsunami. Na mimi nilisema hii mambo ya watu walinda wananchi, hakuna mahali wanaenda, na nyinyi mtajua mjui, na itaisha by next year. Na saa hii bwana Wamunyoro wana Riggy G, wakati mulichagua bwana William Ruto mukafikiria munatu discipline, saa hii mambo iko hivi. Saa hii sisi huko Nyanza tuko na deni yenu ya kurudisha William Ruto kwa power. Na saa hii mupige hesabu vizuri. Saa hii mkipiga siasa ya hasira tena ya kuweka Sifuna, alafu mnaanza kulia ni nye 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 nye. Tena sisi tunarudisha Sifuna. Saa hii mnaweka na sisi tunarudisha. Mukiweka munalia tunarudisha.
Kuna swali hapa.
Kuna Wamunyoro alikuwa anataka kuuliza maswali lakini amesahau. Sasa iko hivi, mufikirie vile ni nani hapo mwenye mtampea kura. Mkipea Orengo, sisi tuko ndani ya serikali, nyinyi mtatoka. Mkipea Sifuna, hiyo ni Western Region, tuko ndani, nyinyi ndio tutawatoa. Mkipea nani? Saa hii sisi hapo Nyanza mufurahie sana, hakuna mahali tutalose. Tumekanyaga kila mahali. Hao wengine ndio wamehang na hakuna mambo ya kubembelezana. Hii ni maneno nyinyi mulitaka, mulifikiria munatuweka kwa simo. Saa hii nyinyi ndio mko ndani na tutaendelea kuweka mchanga. Asanteni sana.
Thank you. Ndio Walter na sisi ndio Ruto, Bwana Spika. Yes. Bwana Spika, naanza na mada ya Wajaluo, alafu kuna hii mada ingine tunaambiwa sijui election in Tuesday. Bwana Spika, na hii ya Sifuna nikimalizia haraka haraka, Bwana Spika. Bwana Spika, kwanza kabisa kwa bunge la mwananchi leo, kama kuna Mjaluo hapa, jipigie makofi dakika moja tu, Bwana Spika. Bwana Spika, for the first time in history of Kenya, Luo Nyanza inaenda kupiga kura 90% William Samoei Ruto, Bwana Spika. Bwana Spika, Bwana Spika, hii ni ile jamii. Speaker, protect me.
Sawa, continue.
Speaker, hii ni ile jamii ambayo imedharauliwa sana Kenya. Bwana Spika, imekuwa ni jamii ya kurusha mawe, lakini raundi hii wamesema mawe yote wameachia James Orengo arushe mawe, Bwana Spika. Bwana Spika, Wajaluo wameachia Mheshimiwa James Orengo arushe mawe kwa barabara na familia yake, Bwana Spika. Na si tafadhali, Bwana Spika, sababu sisi Nyanza hatutaki kiongozi mwenye anatuletea umaskini Nyanza, Bwana Spika. Sababu maandamano ni umaskini. Nani anatuambia tuende maandamano? Si ni Orengo, Bwana Spika?
Kuna swali. Kuna swali.
Umekwazwa?
Asante sana Mr. Speaker.
Yes.
Ndugu yangu hapa Mkisii anasema ati mawe wameachia James Orengo.
Yes.
Nataka uniambie ni siku gani uliona James Orengo ameshika mawe akirushana?
Yes.
Nataka useme saa hii. Hatutakubali jina Orengo.
Sawa, sawa, sawa.
Order, order, order. Point of
Mr. Speaker, member ameuliza hapa. Ule msichana mwenye anasemanga kuanda habari kwa kitanda. Ameuliza lini tumeona ni member.
Yes.
Akauliza lini tumeona Orengo akibeba mawe akirusha.
Yes.
Mr. Speaker, tumeona juzi Kisumu. Wajaluo wanapiganaga na mawe. Juzi nimeona Kisumu watu wanapigana mishale. Na tunajuanga hiyo vita ni watu wa koti kubwa hapa.
Hii story ya watu kutuambia nini? Saa hii mimi nataka kuambia, kama mumeona debate yenye maisha juzi, Sifuna alikuwa anaulizwa, wewe ni manifesto gani unataka kuletea Wakenya? Yeye anasema tu Ruto aende. Ruto aende, wewe hauna akili ya kupewa. Nyinyi ndio mnatuma Sifuna kwenda kusimama. Na kwa nini hawa Sapere wasichague mtu wao watume aenda face Goliath? Bwana Ruto bwana si mtu wa kwenda mkono moja. Tunataka kusema hivi, tunaambia wale ndugu zetu wanatoka Western, kama tunataka uongozi tufuate the right procedure, na the right procedure ni William amalize, alafu hiki Musalia tumalize biashara.
Alimsaidia, si ndio? Na angeenda jana ni ile alikuwa na issue mingi mali alikuwa anaishi. Mose ako wapi? Mose ako hapa. Kumbe kuna vitu zake ilishikwa na huyo landlord ambaye nyumba alikuwa anakaa, vitu za watoto. So tumeona tulibukia gari, unaona hii ni receipt ya viti mbili. Anaenda nyumbani leo jioni saa 1. So alisema angeenda kama hajaambia wanabunge asante. Amesema kitu jana mlimfanyia mkarisie pesa aende nyumbani. Mungu awabariki nyinyi na aongeza nyinyi pesa kabisa wale walitoa. So madam, unaweza sema na mdomo kidogo, ongea kidogo na sauti ndio wasikize.
Ningependa kuwashukuru kila mtu ulale simama.
Haya. So Nuru Okanga, ngoja.
400.
Nuru Okanga amepea 400 ya kukunywa kwa barabara chai. Thank you. So huyu mama nataka asalimie nyinyi kidogo kama hajaenda, si ndio? So mama ameongea kidogo.
Habari zenu wanabunge. Ningependa kuwashukuru.
Sauti. Sauti. Haya.
Ningependa kushukuru
Amesema anashukuru
kwa kila mtu ule alisimama na sisi.
kwa kila mtu jana alisimama na yeye.
Mungu awabariki na wazidishie.
Mungu awabariki na waongezee nyinyi mingi zaidi.
Sina mingi ya kusema.
Amesema hana mingi ya kusema. So mama anaenda saa hii. Mose anapeleka kwa gari saa 1. Vitu zake alichukua. Mama fikiri enda salama na usalimie watu nyumbani.
Wacha huyu mama asome namba, kuna maybe mwenye anaweza.
Oh, by the way.
Soma namba mwenye anaweza kusaidia kama uko nyumbani.
Soma namba because itapostiwa. Soma namba yako.
0720
0720 33 96 11.
33 96 11.
Rudia.
0720 33 33 96 11.
0720 30 30 33 96 11.
Linda Odhiambo.
Linda Odhiambo anaenda Homa Bay County. Thank you very much.
Kidogo tu. Watu waende, watu wakuwe na order. Order, order, order.